Kwa hiyo muuza bilioni 1. Kwa hiyo Simba ni matajiri sasa hivi.
Ehe, inawezekana hiyo.
Kwa hiyo kwa tajiri unakukopa. Au unapewa, yaani tajiri afu unapewa.
Habari za kukopa hizo sasa.
Kwa sababu sio mimi, hayo sio maneno yangu bwana habari. Haya maneno yameandikwa na waliotoa mchezaji Singida Black Stars, wao ndio wametoa barua mkeka wao kwamba tumempa Simba mchezaji huyu Kibabage bila malipo. Sasa kama bila malipo naona bilioni 2 mfukoni, unatuaminishaje una bilioni 2?
Kwa hiyo Kibabage kaenda bure.
Kenda bure kabisa, haina kwere, haina kwara. Kenda bure kusaidia Simba. Na Simba kwa muda huu mwenyekiti wake juzi wa Simba alizungumza bwana Mangungu, Simba haina hela. Ndio maana hata mkataba na Okello tumeshindwa kuvunja, wote wamehela, wenye hela wamepita naye.
Kwa hiyo swala kubwa watu wanajiuliza, bosi kaacha.
Bosi sio bosi tena. Bosi katema bungo.
Kwa nini sasa?
Pesa hamna. Haiwezekani wewe una bilioni 2 alafu ukapewa bure mzee kama Kibabage. Hivi Kibabage kwa sifa ya Simba, title ya Simba, ukubwa wa Simba, kweli akabishana na Waarabu wale tu ni swali.
Lakini hata Yanga Afrika sasa amecheza
Kibabage Nasema hivi, wakati anacheza Yanga Afrika hakuwa na kiwango na ndio maana tulimtoa. Umeelewa? Akaenda Singida, Singida bado hata hana kiwango vile. Kuna watu wanaenda na kabenchi bado. Umeelewa vizuri? Leo wewe Simba kwa maana Kibabage tegemezi, naona bilioni 2 au kweli. Wewe uone kama unaishi kimaigizo? Haya ni maigizo ambayo viongozi wa Simba wanaendelea kuyafanya. Kuwatingisha watu wao kama timu yafanya usajili. Simba hana usajili. Simba mpaka sasa hivi anahitaji msaada. Msaada anaofanyiwa wa kwanza kupewa wachezaji. Kashapewa Soa na Singida, kashapewa tena Kibabage na Singida tena. Na wanaosema Yanga na Singida wana udugu, kuanzia leo full stop. Full stop. Wakome wakomae. Simba rafiki yake, ndugu yake ni Singida Black Stars.
Ni mchezaji wa pili kumchukua hapo.
Wa pili sio kuchukua, kupewa. Mbona kuchukua? Kupewa bure.
Kwani Kuchukua na kupewa
Shilingi ngapi ametoa? Kuchukua una mamlaka. Yaani ninachukua hii, wewe una mamlaka kuchukua pale. Lakini kupewa umekwenda kupiga goti.
Kaomba.
Kwa hiyo jamani, nisaidieni mwenzenu, hali yangu tete. Watu watakao usajili.
Watu tegemee hapo karibuni bakuli itaanza kupita.
Nafikiri bakuli itaanza kupita, na ndio maana wana Simba wenye akili timamu wamewatisha na kuwaonesha ujumbe viongozi wao, hatuwezi kuweza sema mpaka mtu fulani aachie ngazi, kwa sababu wanao wamechoka na maigizo.
Wanamtaka nani sasa?
Wanamtaka bwana Mangungu, Almangungu, Alustaz, Alustaz Almakini, mwenyekiti mkubwa huyu. Wanamhitaji aachie ngazi ili nguvu yao ya wana Simba ianze kuonekana. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba hawaonyeshi kama haya mashindano au timu yao wanatilia nguvu kweli. Hauwezi ukawa unashiriki mashindano makubwa kama ya Championship, wenzako wanavunja vibubu kuleta watu kutoka ng'ambo, umeelewa? Wewe unapambana kwenda kuomba mchezaji akusaidie. Simba amepata bahati, mchezaji wa karibu wanne amesaidiwa. Amesaidiwa ile Lushaina, sawa. Kasaidiwa Maema, sawa. Leo anasaidiwa Kibabage, kasaidiwa Soa, bado unataka umeshe timu haionekana. Unataka nini Simba wewe? Mimi nafikiri viongozi wa Simba wana wajibu wa kudesign, wa kujiuzuru wenyewe kwa matakwa yao. Na ndio maana wanachama wa Simba wanataka mkutano ufanyike wa uchaguzi mwaka huu, wao wampeleka mbele kwa sababu wanajua wana Simba hawawezi kubeba maumivu yao kuendelea kwa maumivu yao.
Kwani Bwana Shaban, unafikiri tatizo ni la Mangungu ama mdhamini anayetia hela?
Lengo issue ni viongozi. Kwa hiyo kama kiongozi anatia hela, hana hela ni kiongozi. Kama Mangungu mwenyekiti anaongoza klabu ni kiongozi. Hapa tunazungumzia viongozi, sio anatia hela. Kama kiongozi anayetakiwa kuiongoza Simba aseme kitu hichi inatakiwa kitu hapa kipatikani, analaumu kiongozi. Kwa hiyo hapa issue ni kiongozi. Kwa hiyo tunaambia viongozi wa Simba waache uongo. Hauwezi kwenda kwa mpira tu kama Yanga sasa hivi. Na kuiga kitu kizuri sio dhambi. Kuiga uongozi wa Yanga unaofanya sasa hivi sio dhambi.
Wanatakiwa aige sasa.
Aige sasa kwa mafanikio. Kwanza weledi wa uongozi, lakini uteuzi au uchaguzi wa wachezaji kuna nani? Kila mmoja kawa dalali. Huyu anakwenda dalali Simba, yaani kila mmoja dalali wachezaji. Lakini huko kuna mmoja bwana Yesu anakwenda anamalizana naye mchezaji siku ya pili anaripoti klabu husika. Kwa hiyo unaona kabisa nani ana weledi nani hawana weledi. Kwa hiyo mpaka hapo wajiandae kula 10 au 17.
Na nani tena alikuwa?
Na mtani.
Tena.
Kwa sababu kila siku azidi kuwa doro, kwa sababu utani haupo tena. Azam sema ajipigia, haogopi. Na mechi ya kesho na Mtibwa, niambie, kwa sababu Mtibwa ana Serengeti Boys wale.
Maana ndio kukuza vipaji ndio staili yake. Azam ndio wale washamcheza washashika sharubu. Kwa hiyo na mnaona yeye na Simba kuna wakati mgumu naiona.
Nitakutafuta kesho jioni.
Naiona Simba wakati mgumu na kutoka uniona. Simba akipata matokeo ya kesho Jumamosi, kesho Jumanne, sasa Jumapili kesho. Akipata matokeo dhidi ya Mtibwa yenye kufurahisha kama sio mbeleko mbeleko mwana. Ikiwa nao ila uje kwangu uniambie bwana hii mechi kweli Simba kashinda kihalali. Ila kama utaiangalia ikiwa mbeleko mbeleko namna Simba kashinda usinifuate tafadhali sana. Nitavunja kamera yako. Nakwambia kabisa. Lakini ukiona Simba ameshindwa kwa halali, njoo tukutane hapa. Mimi nakuongezea mic nyingine hapo kazi yako.
Natishia.
Nakuongezea mic nyingine kazi yako. Sioni Simba ya ushindani. Simba hii leo kashindana na de Tunis. Winga kibabage. Unaua, ushamuuza. Mutale ndio huyo. Mukwala ndio huyo. Kwa Simba hii kuna Mpanzu kibisa wala akili kwa Simba mwili kwa Yanga. Yaani mwili kwa Yanga, mwili kwa Simba, akili kwa Yanga. Mpanzu akakusaidia kile mashindano, akakusaidia nini hapa? Tunakwenda kuwapiga watu kwa kudhalisha watu, na Simba kuanzia tarehe 23 anakwenda kudhalika kwenye mashindano makubwa ya CHAN.
Kwa hiyo mapema
Kwenye Championship Simba anakwenda kudhalilisha mechi zote mbili ndio zinamwaga Simba katika mashindano makubwa kama haya.
Kwa hiyo hawezi kupata hata alama moja.
Hapati alama moja alionayo ndio anakwenda nayo kaburini hiyo hiyo. Sioni Simba ikitoboa.
Sioni.
Sioni Simba ikitoboa. Kwa aina ya usajili wanaofanya na usajili wanaopewa na Singida au na watu wengine.
Unafikiri tatizo liko wapi?
Tatizo ni uongozi tu Simba. Tatizo ni uongo wa viongozi basi. Simba ndugu yangu alikuwa na mkutano na wanachama wake juzi kati tu hapa. Uliuona mkutano jinsi ulivyoishaisha. Alafu siku ya pili anaita waandishi wa habari. Anawaambia waandishi wa habari waulize swali lolote wanataka wao kwa viongozi wa Simba. Hivi mwenye haki ya kuuliza swali lolote alikuwa nani? Wale wanachama au waandishi wa habari ambao 10 tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni uhuni. Wao kama walikuwa wanaona muda wa kuongea na waandishi wa habari, wangepanga siku wanaonana na wanachama wao, jamani, yale mambo muhimu tumeshafanya kazi haya. Umeelewa? Kwa hiyo mwenye swali la msingi aulize. Leo nakuuliza kuuliza mwandishi wa habari, niulize swali lolote umetoka nyinyi. Swali gani atakuuliza? Wakati wanachama wao, wale timu yao, umeshindwa kupa nafasi ya kuuliza maswali yao. Kwa hiyo naona naendelea kuona uongo ambao viongozi wa Simba wanaendelea kuwadanganya watu wao, na ndio maana wao wanakosa amani ya moyo wao. Wanatamani kurudi Yanga, kuja Yanga kushabikia, lakini wanashindwa washabiki Azam tu. Lakini wanapenda kuja Yanga. Wanapenda timu yao.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanataka kuja
Wanatamani, si umeona kina Meja na Bi Meja?